Mheshimiwa Naibu Waziri, Halmashauri ilipokea fedha tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024 kiasi cha shilingi milioni 560,552,827 kutoka serikali kuu ambazo ziliingizwa kwenye akaunti ya shule ya sekondari Ziwani. Fedha hizi zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu 11 ya shule ya sekondari ya kata ya Nalingu. Ujenzi umekamilika kwa 100% na shule tayari imeshasajiliwa kwa namba S7005. Aidha, shule imepokea wanafunzi 127 wa kidato cha kwanza hadi cha tatu kutoka shule ya sekondari Ziwani ambao mpaka sasa wanaendelea na masomo.
Tuna uhaba mkubwa wa kidato cha tano na sita. Katika jimbo letu tuna kidato cha tano na sita moja tu ambayo ni Mustafa Sabodo High School, nayo ni ya kitaifa. Kwa hiyo mtufikirie na hilo, bado tuna uhitaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, mkoa wetu wa Mtwara, hata jimbo letu la Mtwara vijijini, kuna vijana wengi sana wanajitolea kwenye nafasi ya ualimu. Ikiwapendeza basi hao vijana wa jimbo hili, lakini pia vijana wa mkoa wa Mtwara wapewe basi kipaumbele wakati ajira zinapotoka kwenye nafasi ya ualimu.
Shule hii mnayoiona hapa Nalingu, Mheshimiwa Rais amezijenga shule kama hizi nchi nzima, shule zipatazo 830. Mradi huu peke yake, ukiacha miradi mingine ya ujenzi wa sekondari na mashule ya msingi, mradi huu peke yake, mradi wa SEQUIP umegharimu zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania. Haya ni mapinduzi makubwa. Ndugu wa Tanzania, mimi ninazunguka nchi nzima, ninaziona kazi na kuzisimamia kazi kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI ambazo amezifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Asiwepo mtu katikati yetu wa Tanzania kwa maslahi yake binafsi akataka kutugawa kwa misingi yoyote. Na wale wote wanaomkwamisha Mheshimiwa Rais kutekeleza shughuli hizi za maendeleo, sisi wasaidizi wa rais tutawashughulikia.
Kwanza tunatoa shukrani kubwa kupitia hii shule. Kipindi cha nyuma watoto wetu walikuwa wanateseka sana wakisoma mbali, karibu maili, karibu masaa karibu 5 wanaenda shuleni kusoma. Kwa hiyo ilipojengeka hii shule, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatuna hata mfano na wala cha kutoa kuhusu kazi hii iliyofanyika. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua. Watoto wetu walikuwa wanateseka, wanateseka, wanateseka kupita kiasi.
Mimi kipindi ninasoma sekondari nilikuwa nasoma sekondari ya Ziwani. Kwa kweli tulikuwa tunapata tabu sana, maana kutoka hapa mpaka kufika shule unatumia kama masaa 3 au 2, ukitembea kwa mguu masaa 4, kwa basikeli masaa 2. Ila sisi tunashukuru kwa kuwa tumepata shule ya sekondari hapa Nalingu. Wadogo zetu, ndugu zetu watanufaika kwa kupata hii shule.